Karibu sana viwanjani. Ni kukumbushe tu tena, maana tulishasema mechi za robo fainali katika michuano ya shirikisho la soka barani Afrika kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN zinaanza leo, ambapo mechi ya kwanza Kenya inachuana na Madagascar wakiwa nyumbani uwanja wa Kasarani. Baadaye kwa maana ya usiku wa saa 2 majira ya Afrika Mashariki, Taifa Stars wataingia uwanjani kule Benjamin William Mkapa wakikabana ko na Morocco. Kesho Sudan watamenyana na Algeria na mabingwa watetezi Senegal watapimana nguvu na wenyeji wengine waandalizi Uganda. Uchambuzi wetu wa mechi hizi tunamshirikisha nani? Hassan Mwana wa Ali akiwa jiji kuu la Kenya, Nairobi, mwandishi wa habari, mchambuzi wa soka na pia akiwa Radio 47. Hassan Mwana wa Ali, tunapatana kwa njia safi.
Na kupata vizuri sana nikiwa Nairobi, na usiseme tu jiji la Nairobi, sema jiji ambalo litamtoa bingwa mtarajiwa wa CHAN.
Umeanza kujitapa na kujigamba mapema sana. Kwenye laini ya simu pia naye mwenzangu Babu Abdalla, upo?
Ni tele, ni tele, nimejaajaa tele na nimependa sana tambo za Hassan Mwana wa Ali.
Aha.
Anadai kwamba timu ya nyumbani leo kidogo itakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuitoa Madagascar, lakini tutajadili muda si muda.
Babu, kidogo sauti yako iko chini, itabidi umeongeza sauti, lakini nianze nawe Hassan Mwana Ali. Je, Kenya inaweza kudumisha kiwango chake cha juu cha mchezo licha ya presha ya kuwa mwenyeji na changamoto ambazo zimeshuhudiwa Kasarani?
Upo uwezekano mkubwa. Nashukuru sana mwanzo John kwa kunikaribisha kwenye mdahalo huu mwingine kuizungumza CHAN. Swali umeuliza swali zuri sana na niliweza kuzungumza na McCarthy siku mbili zilizopita, kocha wa Harambee Stars, ndilo swali nililomuuliza. Manake pressure ulivyosema, shinikizo ipo juu kwa hawa vijana kutokana na umayamaya wa mashabiki, jambo la kwanza. Kisha shabiki nambari moja, rais wa taifa, si kwamba tu amekuwa akizitoa senti, hilo pia linachangia pressure, lakini amewaahidi kwamba kama watashinda mechi ya leo robo fainali dhidi ya Madagascar, kula mchezaji sio tu kwamba atapewa milioni, lakini pia atapewa nyumba yenye vyumba viwili. Kwa hiyo unaona ni shinikizo baada ya shinikizo, shinikizo baada ya shinikizo. Yote hayo 9, 10 ni kwamba Harambee Stars iliongoza kundi lao la A, na hilo kundi ni kundi gumu sana. Alikuwepo bingwa mara mbili Morocco, bingwa mara mbili Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini akaongoza hilo kundi kwa kufunga magoli 4 na kufungwa bao moja pekee.
Naam.
Kwa hiyo hivi ni visababu ambavyo vinawapa presha na mashabiki wa Harambee Stars kabla mchezo wa leo dhidi ya Madagascar.
Na kuongoza kwao ilikuwa ni juhudi ama ilikuwa ni bahati tu?
Yote mawili manake juhudi za mashabiki, juhudi za wachezaji na bahati. Kwa nini nimesema bahati? Bahati kwa sababu angalia, wamecheza dhidi ya Morocco wachezaji 10 kipindi chote cha pili, lakini wakaondoka na ushindi wa bao 1-0. Wakacheza dhidi ya Angola karibu thuluthi mbili za mchezo, wachezaji 10 na wakaondoka na sare. Na huo mchezo si kwamba tu waliondoka na sare, vijana wa Angola walifunga bao dakika ya 90 na dakika za jioni bao la pili, lakini likaondolewa na VAR na mechi ikaishia sare ya bao 1-1. Mechi ukiona mechi kama hizi na matukio kama haya ni ishara tosha kwamba bahati pia ilikuwepo, manake mchezo wa kabumbu unaweza ukawa na asilimia hata 90 na bado ukapoteza. Kwa hiyo bahati pia ilikuwepo, tena bahati ya mtende.
Madagascar wanaingia kwenye mechi hii ikiwa timu ambayo haitabiriki vile. Unaizungumziaje Madagascar? Kenya inapaswa kutumia mbinu gani ili kuzuia mashambulizi ya kushtukiza na magoli ya kushtukiza?
Swali zuri sana, na nilikuwa nazungumza na captain wa Harambee Stars Abudi Omari, nikamuuliza kuhusu hilo, wachezaji wanalichukuliaje? Wasiwe wanaidunisha Madagascar hati kwa kuwa wamempiga Morocco, wamempiga DR ya Congo, kwa sababu Madagascar ukiangalia mashindano yaliyomalizika kabla haya alimaliza nafasi ya 3, na hii ni baada ya kupigwa na Algeria mwenyeji kwenye mechi ya nusu fainali. Kisha nimewaona juzi wakicheza mechi, nilishuhudia mechi yao moja wakicheza dhidi ya Tanzania kwenye mojawapo ya mechi za makundi kule Dar es Salaam.
Naam.
Tanzania walipiga 2-1, lakini walitolewa na jasho kwenye jino. Kwa Kwa hiyo Madagascar si kwamba tu wamekuja kuwa wachezaji, mtu akimaliza katika nafasi ya tatu mashindano yaliyotangulia na alimsukuma kwelikweli Tanzania kule nyumbani, na usisahau golkipa wao amekuwa mchezaji bora kwenye mechi tatu walizocheza, kuonesha kwamba ni timu nzuri sana kwa kujihami na inaweza ikapiga shambulizi la kushtukiza ikafunga bao moja na wakaweka lile basi lao na labda ufanya mji wa Nairobi kunyamaa.
Namalizia maswali kuhusu mechi hiyo ya Kenya kwa mtazamo wa kiufundi, ni nini kilichobadilika katika kikosi cha Harambee Stars tangu mashindano ya awali ya CHAN yaanze?
Kocha Benni McCarthy ana ujanja fulani ambao Wakenya wameshtuka. Wewe angalia wakati anakitaja kikosi kabla ya mashindano haya, baadhi ya wachezaji aliokuwa amewataja kama mfungaji bora wa ligi hapa nyumbani Moses Shummah, alikuwepo Emmanuel Osoro, na wakaondoka wakaenda Zambia kule. Kwa hiyo wakaondoka kikosini, ikabidi aite wachezaji wengine ambao hawakuwepo, na mojawapo wachezaji aliowaita ni huyu kijana anaitwa Ogam ambaye amefunga mabao mawili. Ogam amechezea Tusker na ukiangalia amekuwa nje kwa kipindi kirefu kutokana na majeraha.
Majeraha.
Kwa hiyo halafu angalia mchezaji kiungo mbunifu kama Mohamed Bajaber akaondoka kikosini akaenda zake Simba. Lakini cha kushangaza ni kwamba coach wachezaji aliobaki nao aliwapa nguvu. Mwenyewe aliniambia kuna jambo anatumia trust, wakaaminiana. Wewe angalia kikosi cha Kenya kilichocheza mechi mbili za kwanza dhidi ya Angola na DR. Kwenye mechi muhimu na kubwa dhidi ya Morocco alibadilisha wachezaji karibu sita na hata Captain Abu aliachwa nje na wakaondoka na ushindi. Kwa hiyo nafikiri mbinu anazozitumia Benni McCarthy hazijaonekana katika hii ardhi tunaoishi.
Na kiufundi mnasema ni mikakati mizuri hiyo. Usiende mbali Hassan Mwana Ali, salia, bado kuna mengi ambayo unapaswa kudadavua mechi nyingine. Babu Abdalla upo kwenye laini ya simu, tuangalie Tanzania dhidi ya Morocco hapo usiku wa leo. Unadhani kocha Hemed Suleiman anaitwa pia Morocco kule, naam, anaweza kufanya mabadiliko gani ya kimkakati kwenye kikosi chake ili kufika nusu fainali kwa mara ya kwanza?
Bila shaka Bwana Suleiman huyu anasema ametoa kwanza tahadhari kwa mashabiki akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa leo, akisema kwamba ndiyo anaiheshimu sana Morocco lakini hawaiogopi. Alafu pia akatoa takwimu ambazo bila shaka zinaonekana kuunga mkono maneno yake kwamba walimaliza kinara wa kundi lao na sasa hivi wanafahamu fika jinsi ya kucheza hasa wakicheza nyumbani. Kwa hivyo amesema kwamba wamefunga magoli 5 katika mechi zile za makundi, na anaamini kwamba wachezaji wake wamejitayarisha kisaikolojia, lakini pia amewatayarisha kimbinu kupambana na timu hii ya Morocco ambayo wengi wanahisi kwamba huenda ikaipatia msukumo ama ikaipatia shida sana timu hii ya Tanzania. Lakini yote 9-10, John, ukitizama rekodi za timu hizi mbili, Tanzania inapoelekea mechi ya leo ni moja ya timu ambazo hazijapoteza mchezo wake hadi sasa.
Naam.
Morocco alifungwa 1-0 na Kenya, lakini tofauti ya Morocco ni kwamba wana safu yao nzuri sana ya ushambuliaji. Katika mechi ya kwanza waliipiga Angola magoli 2, alafu wakaipiga Zambia magoli 3, alafu wakaipiga DRC Congo magoli 3. Kwa hivyo licha ya kwamba wao mara nyingi katika safu yao ya ulinzi angalau wanaruhusu goli, lakini safu yao ya ushambuliaji ni hatari mno. Na takwimu kuelekea mechi hizi za leo ni kwamba Tanzania imepata ushindi katika mechi moja tu dhidi ya 5 zilizopita wakikabiliana na Morocco. Kwa hivyo kihistoria Morocco inakwenda katika mechi hii wakiwa na historia nzuri zaidi tofauti na Tanzania, lakini tukumbuke kwamba mechi hii inachezwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa, na naamini kabisa kwamba Tanzania watakuwa na mchezaji wa 12 ambaye ataipa msukumo zaidi timu ya nyumbani Taifa Stars.
Naam, bado tunasubiri Amri Masare, tunamsaka kwa njia ya simu pamoja na Mindi Joseph. Sijui kama ni hali ya kugwayagwaya kwamba mechi hii labda imeleta baridi ama msisimko. Hassan Mwana wa Ali, angalia uzoefu. Morocco wana uzoefu, wamecheza hata katika Kombe la dunia, wali timu bora zaidi kwa kufanya vizuri katika kombe hilo, lakini wanacheza na Tanzania ambao ni wenyeji, mchezo ambao ukipigwa unabanduka. Hebu tupe tathmini yako. Taifa Stars watumie mbinu zipi?
Na hata kabla ya kulizungumzia hilo, wakati Kenya inamaliza mechi zao zote za makundi kwa kuipiga Zambia bao moja mechi ya mwisho ya makundi, unakumbuka ametoa kauli Benni McCarthy ambayo kauli yake imekuwa gumzo, maanake alisema kwamba nawatakia kila laheri wa Tanzania dhidi ya Morocco na watatupa mrejesho baada ya kucheza na Morocco, baada ya kulionja lile joto la jiwe ambalo tumelionja sisi kwa kucheza dhidi ya Morocco.
Naam.
Lakini nafurahi sana Watanzania wameipokea Morocco kama ambavyo unaweza ukaipokea timu yoyote ile, na kama ulivyomsikia babu hapa akizungumza, hata jana mimi nimemsikiliza Hemedi Morocco akisema ndio tunawaheshimu, lakini sisi hatuwaogopi. Kwa sababu gani? Hii imetokana na tambo za watu mbalimbali na wadau kule. Ukizungumzia hata ile Morocco ile tuseme ambayo itakuja kucheza AFCON mwaka 2027 huku Afrika Mashariki, ama mwakani watakuwa wenyeji wa AFCON. Majina kama akina Ashraf Hakimi hayatakuwepo katika mashindano ya CHAN, lakini Taifa Stars najiamini sana, maanake nimemsikia kocha anasema kwamba timu tuseme kama Simba na Yanga zinacheza vizuri sana ligi ya bara la Afrika, klabu bingwa bara Afrika na hata mashindano ya mashirikisho, na wamekutana na timu kutoka Morocco kama kina Berkane wale kina Wydad Casablanca, na ndiko wanakotoka wengi wa wachezaji kutoka taifa hili la Morocco.
Naam.
Halafu ongezea kwamba ni wachezaji 11 kwa 11 na wameiona Morocco ilipocheza mechi za makundi huku Nairobi. Halafu wana mchezaji wa 12 mashabiki watakaofika Benjamin Mkapa. Hivi ni visababu ambavyo vinaisukuma Taifa Stars kujiamini kwamba pia wana wachezaji ambao kina Salum, kina Mudathir ni wachezaji ambao mmoja kwa mmoja wataonyesha wazi kwamba hata ligi ya Tanzania si kidogo ukilinganisha na ligi ya Morocco.
Sisi tutoe tu hamasisho kwa shabiki, kila shabiki yule ambaye anataka timu yake ishinde, nchi yake ishinde, bila shaka fika uwanjani kushabikia timu yako, na kwa yule anayepigwa aage kwa heshima na aendelee kushabikia wengine. Tuende kule Uganda. Babu Abdalla, Uganda imeonyesha uwezo wa kurudi baada ya kupigwa kisaikolojia, wako sawa. Je, hilo linaashiria mabadiliko katika timu hiyo kwamba hata wakipigwa dakika 6-7 za mwisho bado wanaweza funga mabao na warejee katika mechi?
Nafikiri kwanza hiyo ni dalili ya ushindi John, kwa sababu hakuna mpinzani mgumu ambaye licha ya kwamba umempiga umempiga unampiga, kila unapompiga ananyanyuka na kurudisha tena nguvu, na hiyo ni sifa ambayo imeonekana wazi katika timu hii ya Uganda, na nafikiri mfano mzuri ni katika ile mechi yao dhidi ya Afrika Kusini hivi karibuni. Wengi walikuwa wameikatia tamaa Uganda, lakini walionyesha ujasiri wa kiasi cha juu sana, na leo ama kesho wanapokwenda kupambana dhidi ya Senegal. Kumbuka hii Senegal si ile Senegal inayojumuisha majina makubwa kina Sadio Mane na kadhalika. Hii ni Senegal ambayo kwenye karatasi kwa kweli ni timu ambayo inaweza kufungika, lakini uzuri wa Senegal ni kwamba safu yao ya ulinzi John, imekuwa ni moja kati ya safu imara kama vile timu ya taifa ya Harambee Stars ambayo imefungwa goli moja peke yake. Kwa hiyo inabidi Uganda watumie mbinu za kila aina kujaribu kuivunja ngome hii ya timu ya taifa ya Senegal. Kwa hivyo hii ni moja kati ya mechi ambayo kwa kweli huenda ikawa ngumu sana kwa timu za nyumbani.
Na kupeleka kule Kampala, Uganda, ambako Isaac Mumena anajiunga nasi. Isaac, ikiwa unanipata, hatuzungumzii nguvu ya shabiki, tunasema kila nchi nguvu ya shabiki ni muhimu sana, lakini Uganda pia tumeona kwamba mchezaji Allan Okello ameibuka kuwa nyota wa hiyo timu katika michuano hii. Je, kuna hatari ya utegemezi kwa mchezaji mmoja?
Sio utegemezi.
Bahati mbaya huyo amekatika. Labda swali hilo nimrushie Hassan Mwana Ali.
Na natumai tutamsikiliza tena Mmena, lakini kweli ukiangalia miongoni mwa wachezaji wafungaji wanaongoza kwenye chati hizi za CHAN, Okello ni miongoni akiwa na magoli matatu, na si kwamba amefunga, tuangalie anavyocheza huu mchezo. Nimempenda tangu mechi yao ya kwanza, pamoja na kwamba walipoteza mabao matatu dhidi ya Algeria, na nakumbuka kwenye mojawapo ya vipindi hapa nikizungumza nao kina Saumu, nikawaeleza kwamba baada ya Uganda wao kumpiga Guinea mabao matatu, nikawaambia Uganda watafuzu robo fainali. Hata walipokuwa wamefungwa 3-1 na Afrika Kusini, baadhi ya mashabiki wakiondoka uwanjani, bado nilikuwa nahisi kwamba hawa Waganda watalazimisha waipate sare, kwa kuwa huku Nairobi wakati wa Algeria nayo ilikuwa inakwenda sare na Guinea, na kweli wakapata sare na wakaingia robo fainali. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba aliwahi kusema Mama Kati wakati anahojiwa kuhusu mechi yake ya kwanza dhidi ya DR Congo, akiulizwa ukiupoteza mchezo wa kwanza hali itakuwaje, akasema mwangalia Argentina, Qatar alipoteza mechi ya kwanza kwa Saudia, lakini alilibeba lile kombe. Hiyo mentality ndo wamekuwa nayo Waganda walipopigwa matatu na Algeria wakagutushwa kutoka usingizini, na baada ya hapo wameonyesha mchezo wa kupendeza, na imani watajaa sana sana na mbole mashabiki kuisukuma kesho, kwa sababu tambo ni nyingi sana Nairobi na Dar es Salaam, lakini Kampala kumetulia na wanakuja tena, na ndio hao usishangae wakiingia nusu fainali.
Kimya kimya. Asante sana. Lakini Algeria walianza kwa kishindo, wakati huo nakutana na Sudan ambao wameonyesha ujasiri na mchezo wa hali ya juu. Hiyo mechi unaitizama vipi? Babu Abdalla, nianze nawe.
Naam, hii ni mechi ambayo kweli kutegemea hali ya siasa ilivyo nchini Sudan, bila shaka wengi wanafahamu vita ambavyo vinaendelea nchini humo kwa takriban miaka 3 hivi sasa. Wengi hawakuipatia matumaini makubwa Sudan, lakini kwa jinsi ilivyoonyesha makeke katika michuano hii ya CHAN, bila shaka naamini kabisa kwamba licha ya kwamba Algeria katika michuano ama katika michuano ya CHAN iliyopita ilifanya vizuri sana, lakini nafikiri huu utakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa timu ya taifa ya Algeria.
Asante Babu. Naambiwa Mumena amerudi katika laini ya simu tena. Mumena, sasa hivi tunazungumzia Algeria na Sudan. Hebu tuambie mchezaji yupi kutoka Sudan au kutoka Algeria ambaye anaweza kuwa na athari kubwa kuhakikisha kwamba timu yake inatinga nusu fainali?
Ukweli jinsi nilivyoangalia mechi za timu ya taifa ya Algeria na timu ya taifa ya Sudan, timu ya Sudani imekuwa ni tishio sana katika mashindano ya mwaka huu chini ya mkufunzi Afia ameweza kukinoa kikosi hicho vizuri sana na ni tisho kwa timu ambazo wanakwenda kucheza nazo kwenye robo fainali. Algeria lazima iwe makini sana wakati wowote nini inaweza kushinda katika mechi hii ya leo. Ukiangalia upande wa Sudani, zaidi ya captain wao amekuwa ni nyota sana katika mechi alizocheza mchezaji huyo, na timu ya Algeria pia ina wachezaji mahiri katika mashindano hayo. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, na Waarabu kwa Waarabu naona itakuwa ni ngoma kali sana.
Asante sana. Kwa nusu dakika, Babu Abdalla, tuambie Bundesliga inaanza kesho, tutarajie nini?
Kwa kweli itakuwa ni mashabiki wanasubiri kwa hamu sana kutizama jinsi gani michuano hii ya Bundesliga ambayo inaanza kesho kama ulivyosema itakwenda vipi, lakini macho yote nafikiri sasa hivi yapo kwa klabu ya Bayer Leverkusen baada ya kufanya mabadiliko makubwa katika nafasi ya kocha, lakini pia takriban wachezaji kama 8 hivyo kikosi cha kwanza waliondoka klabuni humo wakiwemo nyota wao yule Florian Wirtz. Kwa hivyo kesho Bayern Munich wanacheza nyumbani dhidi ya RB Leipzig na wengi wana matumaini kwamba watatumia uwanja wao wa nyumbani na kupata alama tatu.
Tuachie hapo, tuachie hapo. Shukran sana Babu Abdalla, shukran sana Hassan Mwana Ali, Isaac Mena kwa michango yenu katika mjadala huu. Hii ni DW Kiswahili.